Uvumilivu uliwashinda mashabiki wa Yanga jana kwenye uwanja wa CCM Kirumba, mwisho wa siku wa kuamua kumrushia makopo kocha wao Mwinyi Zahera baada ya kupoteza mchezo muhimu kwao wa kombe la shirikisho dhidi ya Pyramid kwa mabao 2-1 wakiwa nyumbani. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu tuzungumzie huu mchezo kiundani. Nipo na Thomas Nyetu. Kwa kwanza Thomas, tuzungumzie anguko la Yanga kiujumla. Yanga hawajawa na mwanzo mzuri ligi kuu Tanzania bara, lakini pia hata performance yao imereflect kwa upande wa mashindano ya kimataifa, kwa maana kuanzia ya ligi ya mabingwa na hata kwenye kombe la shirikisho. Anguko hili la Yanga linachagizwa na nini hasa?
Naweza nikasema kwa upande wa ligi kuu Yanga wameanza vibaya. Katika mechi nne wameweza wakashinda michezo miwili, wakapata sare moja na kufungwa mchezo mmoja na kujikusanyia pointi 7. Hiki ni kitu kibaya kwa timu kama Yanga kwa sababu Yanga ni timu kongwe, Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo unapoanza ligi vibaya kama hivi na ukiangalia ushindani umeongezeka katika ligi kuu, maana yake kwamba unajiweka sehemu mbaya zaidi katika msimamo. Ukiangalia Yanga ipo katika nafasi za 10 kwenda chini huko. Timu kama Kagera Sugar ambayo ina wachezaji chipukizi wakina Yusufu Mwiru wana score, wanakaa katika nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba Yanga ni kama wanaanza kuanguka wao wenyewe bila wanatakiwa kujitambua mapema ili kuweza kusogea juu.
Lakini tu mkiangalia msimu uliopita baada ya kumalizika Yanga akiwa nafasi ya pili kama sikosei, walifanya usajili na kuna lambea ambayo ilikuwepo ya kuwafanya wawe na fedha za kusajili. Pengine usajili waliofanya umewafanya washindwe kufanya vizuri.
Naweza nikasema ndio au hapana, lakini tukiangalia tunaona Yanga wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu wameenda pale ni kama hawajaweza kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Namzungumza mtu kama Issa Bigirimana, licha ya kwamba alikuwa majeruhi, lakini bado hajaweza kuingia katika mfumo hata alipokuwa yuko mzima, yani kwamba yuko timamu kimwili, bado hakuweza kufanikiwa kuingia katika kikosi cha kwanza. Ukimwangalia mtu kama Sadney Urikhob ni mtu ambaye anajivuta. Ukimwangalia mtu kama Maybin Karengo ni mtu ambaye anajivuta, amepata injury juzi, amevunjika, lakini sio mchezaji wa kikosi cha kwanza. Kitu kingine ambacho kinachoshtua ni kuona kwamba mtu kama Juma Balinya, top striker wa Polisi wakati yupo Uganda, leo hii hapati nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Kwa kuna vitu ambavyo vinashtua pia.
Tuseme sasa Mwinyi Zahera kusajili hao au amefeli?
Kwa nukuu ya viongozi wanasema kwamba usajili huu umefanywa na kocha Mwinyi Zahera, na hilo tutabidi tuliamini kwa sababu kilichokuwa kinafanyika kwamba Zahera yeye mwenyewe ndio alikuwa katika kampeni na ya kuchanganya pesa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huu ni usajili wa Zahera. Mimi siamini kwamba Zahera kama aliaminiwa kupewa pesa ili asajili, alafu leo hii tuseme sio usajili wa Zahera. Ina maana kama ametudanganya basi walikuwa wanadanganya Tanzania nzima na mashabiki wa Yanga.
Mtazamaji wa MCL Digital naye pia ana nafasi ya kuchangia kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza. Anguko la Yanga taratibu ambalo linaonekana likitokea, unadhani hasa linasababishwa na nini? Tuangalie sasa Thomas, upande wa performance ya Yanga upande wa mashindano ya kimataifa, kwa maana ya namna ambavyo walianza dhidi ya Rollers, wakapita wakaja wakaondolewa na Zesco, wamehamia kwenye upande wa kombe la shirikisho ambapo huu ni mchezo wao wa mchujo. Wameanza vibaya nyumbani kwa maana kupoteza mabao 2-1. Hii ni ishara gani?
Narudi pale pale kwa sababu kama uliona ile mechi ambayo imechezwa jana, tumemwona kabisa Zahera akicheza 4-5-1 akimwanzisha mtu kama Sadney Urikhob pale mbele. Unataka magoli ili uweze kujiwekea mtaji utakapokwenda Uarabuni kule Misri uwe na mtaji wa magoli. Unawezaje kumwanzisha striker mmoja mbele katika kikosi ambacho wewe unahitaji upate magoli? Kwa hiyo ni mambo ambayo unaweza ukajiuliza mwenyewe kwamba labda mfumo pia ulibana, unajaza viungo wengi. Viungo wengi unakuja unamchezesha Papi Shishimbi kama second striker namba 10 afu unamsimamisha Sadney. Wakati huo na mtu ambaye anacheza namba ile yupo nje, namzungumzia Juma Balinya. Na Balinya tunamuona hata kama akipewa nafasi kadhaa tunaona mchango wake. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea kama wao wenyewe wanajibana. Yaani naweza kusema benchi la ufundi linajibana kwamba wasipate ushindi kwa namna moja ama nyingine. Kama unakuwa na striker ambaye anacheza pale mbele, alafu Sadney juzi aliripotiwa kwamba kaumia kifundo cha mguu akawekwa mabarafu. Leo hii unakuja unamwanzisha katika mechi kama ile, hapo hapo na mchezaji ambaye yuko fit. Kwa hiyo kuna maswali mengi ya wana Yanga inabidi wajiulize, na hata benchi la ufundi wenyewe pia pale wajitafakari kwa namna ambavyo timu hii inaenda.
Ukiangalia Tom, Aina ya matokeo ambayo Yanga waliyapata hapa kwenye mchezo dhidi ya Rollers ilikuwa 1-1, lakini walivyoenda kule wakashinda bao 1-0. Ukiwaangalia wapinzani wa Yanga kwenye mchezo huu kwa maana ya mchujo Pyramid, kwa matokeo ambayo Yanga wameyapata kwa maana ya kupoteza, unafikiri wana nafasi ya kupindua matokeo wakiwa ugenini kwa kuangalia ubora pia wa wapinzani?
Yanga wanaweza wakapindua matokeo kama tu akifanyia marekebisho kama nilivyosema hapo awali, hasa katika striking force, kwamba wanaenda tena ugenini, wakijilinda kule watafungwa nyingi. Kwa sababu hata mechi hii kama uliangalia ni kwamba uzoefu wa Waarabu katika kiwanja kama cha CCM Kirumba hiko ndio kimefanya kwamba Waarabu wasicheze mpira wao. Tunawafahamu Waarabu namna ambavyo wanacheza. Hata Yanga yenyewe sio kama ilikuwa inacheza ule mpira wake ambao umezoeleka kutokana na pitch ya CCM Kirumba. Kama ule mchezo ungechezwa katika uwanja wa Taifa tungeweza kuzungumza mengine. Leo hii labda isingekuwa 2-1, ingekuwa 3-2, ingekuwa 3-1, yoyote angepata magoli mengi kwa sababu ni uwanja ambao unamruhusu kila mchezaji au kila timu kucheza aina ya soka ambayo anahitaji. Kwa hiyo katika mechi ya marudiano kama Yanga wakifanya marekebisho katika kikosi chao wanaweza wakapindua matokeo, lakini vile vile wanaweza wakafungwa zaidi kwa sababu wanaenda katika uwanja ambao Waarabu wamezoea kucheza aina yao ya mpira ambao wamezoea.
Tutegemee kumwona Mwinyi Zahera akiendelea kuiongoza Yanga kwa sababu Yanga imekuwa na panda shuka ya kiwango, performance pia ya panda shuka kwenye michezo ambao wamekuwa wakicheza. Tutegemee kumuona Mwinyi akiendelea?
Yeye binafsi bila jitathmini, na vile vile unajua mashabiki wa hizi club mbili hizi Simba Yanga sio mashabiki ambao wenye uvumilivu, yani wapo hivyo. Tuliona msimu uliopita tulimuona Patrick Aussems akipigwa na chupa za maji katika uwanja wa CCM Kirumba. Jana tuliona pia Zahera akifanywa kitendo kile kile. Kwa hiyo Aussems aliweza kuwaziba mdomo mashabiki wake kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo Zahera kitakachombakiza ni kufanya vizuri, ila kama akiendelea kufanya vibaya tunaweza tukasikia mengine yoyote.
Tom, lakini ukiangalia kikosi cha Yanga kimekuwa chini ya kocha msaidizi Noel Mwandila kwa muda mrefu, huku Zahera akipata muda mchache kukiandaa. Pengine hii ni sababu ambayo iko nyuma ya pazia ya Yanga kutofanya vizuri kwenye mchezo hii ya kimataifa na ya upande wa ligi.
Hilo linawezekana kwa sababu kama kocha mkuu na kuwa haupo na timu kwa muda mrefu zaidi ya kocha msaidizi, maana yake ni nini? Maana yake kwamba kama Mwandila anampa ripoti yake, let's say kwamba Barinya anafanya hivi katika mechi ya kirafiki au Moringa anafanya hivi katika mechi ya kirafiki, alafu yeye akaja akaona sawa anafanya hivi, lakini mbona huyu sipendezewi naye kwa namna anavyocheza, au mbona huyu hafiti katika mfumo wangu. Kwa hiyo kunaweza kukaa na matatizo pia ya namna hiyo au namna nyingine. Kikubwa ni kwamba ninachoamini kwamba kocha mkuu anapokuwa hayupo katika kikosi huwa anaacha program yake ambayo inafuatwa, lakini ubaya unakuja, je, ile program inafuatwa vile vile? Kwamba ameacha program inafuatwa, yeye anapata zile feedback anazichukua vile vile, au yeye anafanya maamuzi ya ukocha wake mkuu kwamba sawa kuna hiki lakini mimi hiki sikitaki, acha niendelee na
Na Thomas Nyitu mwenzangu ambaye tulikuwa tunazungumzia anguko la Yanga ambao walishindwa kufanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani katika mchezo wa mchujo wa kuwania nafasi ya kuingia makundi katika kombe la shirikisho. Mimi naitwa Elias Solomon, asante.
Subscribe MCL Digital.